Watching CFAM TV, House of Prayer.
Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Alipo Roho, alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana.
Shangwe, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Shangwe, tukutukuze, shangwe, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Nawapenda watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza namshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ya kunipa nafasi hii niweze kuwepo katika madhabahu yake. Ninalo jambo la kumshukuru Mungu. Basi kwa wale wasionifahamu, naitwa Mtumishi Daniel au Mchungaji Daniel. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nataka kuzungumza kitu kinachoitwa imani ina nguvu. Imani zetu tunapoimarika ama imani yako ikiimarika, mambo inafanyika. Kuna vitu vinabadilika katika maisha ya mtu. Nataka twende kwenye kitabu cha Warumi ile mlango wa 10, tutaanza mstari wake wa 9. Warumi mlango wa 10, tutaanza mstari wake wa 9. Kuanzia hiyo mstari wake wa 9 na kuteremka, tutafika tu mstari mpaka 11, alafu tupate kuendelea. Imani yako ukiamini nguvu za Mungu, ukiamini ya kwamba Mungu yupo na anatenda, imani yako inaimarika. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako itaimarika ukiwa umesimama. Mama kiongozi wa ibada alikuwa anasema ya kwamba ni vizuri ushuhudie, ni vizuri ushuhudie matendo makuu ya Mungu ambayo Mungu amekutendea katika maisha yako. Ni vizuri sana. Kwa hivyo hebu tusome Warumi mlango wa 8, mlango wa 9, mlango wa 10, sorry, kuanzia mstari wake wa 9. Soma kwa Kiswahili.
Kwa sababu ukimkiri Yesu
Ehe. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana
kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako
na kuamini moyoni mwako
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka.
kwa kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Ukimkiri kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, Biblia inasema ya kwamba utaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tukimwamini Mungu, tukimkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tutaokolewa. Endelea.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini
Ehe. Kwa kuwa kwa moyo mtu uamini atakupata haki, na kwa kinywa.
hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekiri kwa kinywa chako, hebu inua mkono. Kama umekiri kwa kinywa chako, hebu inua mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ni vizuri uamini ya kwamba Mungu alimfufua Yesu katika wafu na kuketisha pamoja na wakuu, na uwezo wa Mungu ina yeye. Haleluya. Kwa hivyo Yesu alishafufuka. Yesu ameketi kwa mkono wa kiume wa Mungu Baba. Tayari sisi tuko hapa.
Tumemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tayari sisi tuko hapa, tumemwamini huyo Mungu, tumemwamini ya kwamba inawezekana mabadiliko katika maisha yetu, mabadiliko kwa kanisa la Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Kwa maana andiko la nena,
Andiko la nena,
kila amwaminie
kila amwaminie Kristo Hatatahayarika.
hatatahayarika.
Haleluya. Tukimwamini Yesu, tukizidi kuimarika katika imani, Mungu ataendelea kuwa pamoja nasi. Mungu atatenda mambo makuu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kanisa la Yesu, tukizidi kumwamini Mungu maisha yetu, kanisa tutaimarika, maisha yetu itasimama. Kwa hivyo ni vizuri kanisa tudumu katika imani. Amini Mungu, amini nguvu za Mungu, nawe utaona mabadiliko katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaongea na mtu? Wangapi wananielewa? Najua unaweza kuwa unapiga tu kelele lakini watu hawakushiki. Si ndio eh? Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 5. Korintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 5.
Wakorintho wa pili mlango wa 4 Mstari wa 5 inasema hivi.
Mstari wa 5. Ndio.
Kwa maana hatujajihubiri
Hatujajihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana,
wenyewe, bali Kristo Yesu, ya kuwa ni Bwana, na sisi ni wenye kuwa tu watumishi
na sisi tu wenye watumishi
wenu kwa ajili ya Yesu.
Kwa ajili ya Yesu. Endelea.
Kwa kuwa Mungu aliyesema,
Kwa kuwa Mungu aliyesema, Mungu alisema
nuru itang'aa,
nuru itang'aa. Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akazungumza, Mungu akasema nuru itang'aa toka gizani,
toka gizani, ndiye aliyeng'aa moyoni mwetu,
ndiyo iliyong'aa mioyoni mwetu,
atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Kristo Yesu.
atupe nuru ya elimu ya utukufu Ya Mungu katika utukufu wa Kristo Yesu.
Lakini tuna hazina hii
Lakini tuna hazina hizi katika vyombo ya udongo.
katika vyombo vya udongo, Ili
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Mungu akasema kwa kinywa chake, akasema, akatamka jambo ya kwamba nuru na iangaze katika dunia, kwa mioyo yetu, kwa maisha yetu. Mungu akasema na upokee nuru. Tulikuwa katika giza, tulikuwa katika dhambi, tulikuwa tumelelewa katika misingi ya dhambi na maovu, lakini Kristo alipokuja akawa nuru mioyoni mwetu. Saa hii ni mwangaza, sisi ni nuru wa ulimwengu, sisi ni taa. Kila mmoja akisimamishwa anaonekana huyu ameokoka, huyu amebadilika, huyu amempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu Yesu amekuja. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Naipenda hii. Mungu akasema, akasema, Mungu akanena, Mungu akasema. Mpendwa, Mungu huzungumza katika maisha yetu. Mungu yuko na anasema, kama vile unaposema saa hii, unapotamka, ukimwendea baba yako, mzazi wako, umsemeshe, unamwambia baba, nataka hiki, nataka unitendee hiki na hiki. Ulisema, ulisema, na Mungu akasema nuru.
Mioyoni mwetu.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Ule mlango wa mbinguni, njia Yesu aliyosema kwamba njia ni nyembamba na imesonga, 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 nyembamba, wataingia kondoo tu. Hebu inua mkono wako, sema wataingia kondoo tu.
Wataingia kondoo tu.
Na katika mlango wa mbinguni kuna njia ngapi? Mbili. Kwa mkono wa kushoto kuna njia ya mbuzi. Mbuzi, hebu sema mbuzi. Mbuzi. Tunaelewa mbuzi walivyo na sarakasi. Naomba usipoteze muda kuangalia sura yangu, umbo langu. Nilizaliwa mrembo kuliko wewe. Baba yangu akacheka mlemavu wa mdomo upa. Alipocheka mlemavu wa mdomo upande, kesho yake Mungu akamwambia nakuletea hapo nikiwa kama haka kajamaa. Watoto wawili midomo mpaka leo. Nimejaribu kujitibu mpaka huku nimefanyia operation na maspecialisti. Baadaye nikaja kukumbuka kazi ya Mungu na alichokipotosha Mungu huwezi kunyoosha. Na kwa sababu ni Mungu alifanya, mwache Mungu aitwe Mungu. Si Mungu akanipa neema nikawa mchungaji au?
Amen.
Eh?
Amen.
Kwani Mungu anachagua sura au moyo? Uelewe wewe, Mungu anaangalia moyo wako. Sasa miongoni mwenu nyie mnatakiwa muwe na moyo wa kondoo. Maana hata Yesu anaitwa ni mwana kondoo wa nani? Wa Mungu. Hebu mmoja tufungulie mchungaji mlango wa 10, tuanzie mstari wa kwanza, tutaongelea juu ya hilo. Na ninaomba leo mbuzi hawataingia mbinguni. Mwangalie mwenzako, mwambie mbuzi hawataingia.
Mbuzi hawataingia.
Mbuzi mnajua tabia yao na kondoo mnajua tabia yao. Hebu tufungulie katika Injili ya Yohana 10 na ule mstari wa kwanza na kuendelea, na kama kuna mmoja atakuwa na translation ya Kiingereza, unayo mama, utatusaidia. Hebu inua mkono wako, sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Wangapi wanampenda Yesu? Lakini inatakiwa umpende kwa moyo, sio kwa mdomo.
Amen. Amen.
Na utajua huyu mtu anampenda Yesu kwa moyo kutokana na matendo yake na mwenendo wake. Yesu akasema katika Mathayo 12 na mstari wa 36, kama ndani ya moyo wa mtu kuna mambo mabaya, hayo yote yanajulikana anapoongea kwa mdomo wake. Kwa hiyo ukiniambia kwamba unampenda Yesu, nikasikia unasengenya au unatukana, naelewa hauko sawa. Hebu na mkono wako sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Kwa hiyo mtu anayesema kweli ana Yesu moyoni, imeandikwa katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 na mstari wa 6, yeye asemaye anakaa ndani yake ni lazima aenende mwenyewe. Haleluya. Yaani mimi kama nasema nakaa ndani ya Yesu, inanipasa mimi tabia yangu, mwenendo wangu, kuishi kwangu nienende kama Yesu alivyoenenda. Haleluya.
Amen.
Inua mkono wako sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Unajua maana ya Yesu ni Bwana? Maana yake ananitawala mimi, anatawala maisha yangu. Mimi situmii hilo jina ovyo. Ninaposema Yesu ni Bwana, hata dakika hii hapa anatawala maisha yangu, anatawala mwenendo wangu. Yeye ni Masihi, mtiwa mafuta, ni mfalme, ni Bwana, ni Bwana wa mabwana. Mimi Marandi naitwa Bwana. Hata watu wengine wanasema Bwana Marandi. Halafu Yeye ni kuhani, ndiye kuhani mkuu. Ukisoma katika Waebrania 3 na mstari wa 12 anasema ndiye kuhani aliyekwenda mbele za Mungu, amebebana damu yake mwenyewe mpaka mbele za Mungu, akafanya upatanisho wetu na Mungu kwa ile damu.
Mwenyewe
Imeandikwa, kulikuwa na hati za mashtaka zilizowekwa wanadamu kwa ajili ya dhambi zao kutoka ile bustani ya nini? Ya Edeni, kwamba huyu mwanadamu lazima aende jehanamu kwa sababu alinitii, alinisikiliza. Na tangu wakati wa bustani ya Edeni mpaka Yesu amekuja, dunia yote nzima, hebu sema dunia yote nzima,
Dunia yote nzima.
Shetani alitawala mwanadamu, alafu akawafanyia kama anavyotaka yeye. Kwa hiyo tangu bustani ya Edeni mpaka Yesu msalabani, dunia yote ilikuwa katika yule mwovu, na yeye alitawala katika mauti. Yesu alipokuja duniani akazaliwa, kabla hajaanza kazi akajazwa na Roho. Amen.
Amen.
Alafu akaenda nyikani akiongozwa na Roho. Unajua leo hii kanisa limepungukiwa na kitu kimoja, halitaki kuongozwa na Roho.
Amen.
Halitaki. Na Yesu alipotokea siku ya pili yake kando kando ya mto wa Jordan, Yohana akamwona akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukua dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Wanafunzi wakaanza kumfuata. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Yohana alimtaja kama mwanakondoo wa Mungu anayetoa damu yake kwa ajili ya upatanisho wa nini? Wa ulimwengu.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Mtu anakula kitu roho inapenda. Sasa mimi nauliza, huyu binti alipokuwa anaombea kiporo cha wali na half keki, na mimi nikaangalia, ehe, sijui nitaanzia kwa half cake maana zimechanika vizuri, au nitaanzia hapa kwa wali. Na mara nyingi sala ya chakula marangu mimi sifungi macho. Nifunge macho ya kazi gani? Nani aliwadanganya kwamba kuomba ni kufunga macho? Mpeleke nje mama.
Mpeleke mtoto nje.
Mpeleke nje. Nauliza, nani aliwadanganya ili usikiwe na Mungu mpaka ufunge macho namna hiyo? Mungu wangu. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Kwa hiyo ombeni bila kukoma, hata nitembea barabarani nafunga macho, Yesu Kristo, na huko naenda sokoni, Yesu Kristo bariki, bariki, nitagonga watu, nitagongwa na gari au hata kama ufunge macho. Sasa mimi kwenye msosi mwenzangu, mimi niko kikazi zaidi. Hebu sema jamaa yuko kikazi.
Jamani, kazi.
Wakati wanafunga macho naomba Bwana Yesu, hebu bariki Sakura. Mimi naangalia nusu ya situo, maana ataleta takataka ya kutoka wapi? Chooni. Alafu pili, mmefuga paka nyumbani, kuna nyau wasio na adabu, anaweza kaja akakwepa paja moja eti mapaja ya kuku yamening'inia namna hii. Halo, nalinda maana yale mapaja ya kwangu mimi na kidevu cha kwangu, nataka nyama ipungue mezani. We hebu sema jamaa yuko vizuri zaidi. Yule binti akamalizia akasema, naomba ukitakase kwa damu ya Yesu. Nikamuinulia macho nikamwambia, binti, umekosea. Nimekosea nini? Damu ya Yesu haitakasi vitu hivi. Hebu tikisa, unyoshe shingo namna hii, sema damu ya Yesu haitakasi vitu hivi. Usifanye hivi, sema haitakasi vitu hivi. Hamna hata kejeli kidogo. Hebu ongeeni kwa kejeli, haitakasi vitu hivi.
Haitakasi vitu hivi.
Walokole kweli. Halo, Unajua karibu nataka kumaliza. Wewe cheka tu, lakini hapo nataka kumaliza. Aliposema natakasa kwa damu, nikamwambia umekosea, damu ya Yesu haitakasi keki, haitakasi hizi korokoro, umekosea. Akaniambia he, mchungaji, nimekosea nini? Maana wanajitia wajuaji sana. Nikamwambia damu ya Yesu ni kwa ajili ya kutakasa dhambi za watu. Una hasira hasira, chukua damu ya Yesu, sema Bwana Yesu, hebu angalia hii hasira, hebu nikuonyeshe damu ya Yesu inatumika kwa kitu gani. Galatia 5:19. Fungua pale haraka sana. Wewe kama una matabia ya namna hiyo unahitaji damu ya Yesu. Hebu sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Na damu ya Yesu katika waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 18 na 19, matabia sugu tuliyopokea kwa baba zetu, matabia eti mani umeolewa unaleta matabia ya mama yako hapa. Mama yako anadharau mzee, mzee anaita fulani fulani, kwani anaongea nini? Si useme tu. Sisi wanaume tunahitaji heshima yetu. Na Biblia inasema mtu heshimu. Kwani heshima nini? Si mlikosea kwenye bustani ya Edeni, mkawa watenda dhambi namba moja, mkaangusha na wanaume, na Mungu akasema tuwatawale. Hata kama utatawaliwa au unaleta moto utakwenda.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.